Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sharawi anatuelezea namna gani mtu amwombe Mola wake akiwa yuko katika shida. Anasema rahmatullah alayhi, anasema idha dhaqat alayka ad-dunya wanqata'at anka al-asbab tawadda wudu'an jadida wasalli rak'atayn wad'u Allah wa atahadda an ya'tika al-faraj qabla an tusallim min salatik. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema kwa kutufundisha sala ya haja hii, anasema idha dhaqat alayka ad-dunya وانقطعت عنك الأسباب توضأ وضوءا جديدا وصلي ركعتين وادع الله وأتحدى أن يأتيك الفرج قبل أن تسلم من صلاتك. Na maana maneno haya anasema idha dhaqat alayka dunya, ikiwa ulimwengu umeshakuwa dhiki kwako, kiza kwako, milango yote imefungika, wanqata'at anka alasbab, njia zote umeshazipita zimefeli kabisa, zile njia ambazo kukupatia kukuondoshea dhiki yako uliokuwa nayo na shida yako uliokuwa nayo, ukaona njia zote zimefungika. Tawadda wudhuan jadida, tawadha udhu mpya, wasali rak'atain, na usali rakaa mbili, wadu Allah, ikisha umwombe Allah, utaje haja yako. Watahadda, nakupa kwa yakini au kwa maana na kuchallenge yoyote anayesema kinyume hivi. Watahadda, yani nakuhakikishia, an yatika alfaraj, ya kwamba faraji ya Mwenyezi Mungu na kuondoshewa na dhiki yako na shida yako, na hakika kwamba itakujia kabla an tusallim min salatik, kabla hujatoa salamu na kumaliza sala yako. Na taban mtu namwomba Mwenyezi Mungu, hakuna kumwomba ila yeye, na Mwenyezi Mungu ameweka ahadi katika Qurani, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Maana kubwa sana, tunapita tunasoma, lakini hatufikirii kwamba ahadi anayoiweka Mwenyezi Mungu, qala rabbukum, amesema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, nitakupeni. Ikiwa Mola Rahmanu Rahim mwingi wa rehma anasema hivyo, ina maana kwamba istijaba ni jambo jepesi, lakini taban kuna shuruti zake, kama alivyosema katika sura al-Baqara, baada ya kutaja habari ya saum akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, akikuuliza mja wangu kuhusu mimi na kutoa kwangu na kujibu dua za watu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu nao, ujibu da'wata dai, na mjibu yule mwenye kuomba, idha daani, pale anaponiomba pale namjibu. Ndio kwa maana akasema watahadani atika alfaraj kabla an tusallima min salati, na kuhakikishia kwamba faraji itakuja kabla hata hujatoa salamu. Kwa hivyo hapa natuambia wa idha salaka ibadi, na Muhammad akikuuliza mja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu naye sana, ujibu da'wata dai idha da'an, namjibu yule mwenye kuomba pale anaponiomba. Lakini sharti yake anasema falyastajibu li, anijibu mimi, waliuminu bi, na aniamini. Anijibu mimi maanake nini? Kwamba atekeleze yale yote ninayotaka. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula vizuri nilivyokupeni, nilivyoruzukuni. Ina maana kwamba tule halali, na moja katika sababu kubwa baada ya nia ya ikhlas katika kuomba kwako, Na usafi wa moyo na unyenyekevu na kuhudhurisha moyo na kujiepusha na maasi na kujiepusha na kula haramu. Kwa hivyo lazima tule halali. Atib mat'amak takun mustajab da'wa, kama hivyo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Saad bin Waqqas, unataka kuwa mustajabu da'wa, mwenye kujibiwa dua, atib mat'amak, kula chakula chako kiwe kizuri, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hadithi ya mtu katika safari, yutilu safar ash'ath aghbar, manywele timtim, kajaa vumbi, kajaa mtu katika safari, yamudu yadaihi ila samaa, ananyosha mikono yake mbinguni, ya Rab ya Rab, anamwomba Mwenyezi Mungu. Halafu Mtume sasa anasema katika hadithi hii, wa mat'amuhu haram, chakula chake haram, wa mashrabuhu haram, vinywaji vyake vyote anavyokunywa haram, wa malbasuhu haram, nguo zake haram, wa ghudhiya bil haram, chakula chake chote haram juu haram. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi atajibiwa? Kwa hivyo muhimu sana katika kuomba dua iwe unaomba kwa ikhlas, kwamba ile jambo kweli mshakuzi, sio kila jambo dogo unamwomba Mwenyezi Mungu, kila jambo dogo ni Mwenyezi Mungu. La, subiri, subra ikifikia ukomoni, imefikia ukomoni, ikawa tuna sasa hivi huwezi kusubiri na njia zote umeshapita. Muhimu sana hii kwamba njia zote umeshapita ukawa umeshindwa. Pale unapokuwa njia zote umeshazipita ikawa hakuna njia, zimefungika, wanqata'at anka alasbab, sababu zote za kupatia ile jambo unalotaka zimekatika katika, hakuna njia, no way. Hapo ndo unaingia katika nini? Kumwomba Mwenyezi Mungu. Halafu tizame namna gani anapokufungulia na kukujibu. Hii kwa ufupi tunaeleza masala ya nini kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lako, ukaingia katika sala ambayo sala inaitwa salatul haja, wanasema rakaa mbili kama sema Sheikh Sharawi, wengine wanasema rakaa nne, Maliki na Hanafi wanasema rakaa mbili, wengine wanasema nne, wengine wamefika mpaka rakaa 12 swali. Hii jitihada ya watu kwa mujibu wa wanavyoona kwamba kila ukijisogeza kwa Mola wako basi inakuwa uzuri, lakini rakaa mbili inatosha kwa dalili zilizokuwa nzito kabisa. Hadha wallahu alam.